Hallelujah.
Haleluya!
One of the signs of Christianity,
Moja kati ya ishara ya Ukristo,
we don't need to operate in a religious spirit
hatuhitaji kutenda katika roho ya udini,
because we pray not in secret.
kwa sababu hatuombi kwa namna ya siri,
We dance not in secret.
tunacheza si kwa namna ya siri,
We sing not in secret.
tunaimba si kwa namna ya siri,
Because our God is not sick.
kwa sababu Mungu wetu si mgonjwa,
But because we are not shy,
na kwa sababu hatuna aibu,
what we are doing, we know is exactly the right thing.
hivyo tunachokifanya chochote tunajua ni jambo sahihi.
We always shout when we do everything.
Tunapofanya chochote kile tunapiga kelele na kwa sauti ya juu.
Say amen.
Sema amina.
Hallelujah.
Haleluya.
Now, Martha loved Jesus, and Jesus loved Martha.
Sasa Martha alimpenda Yesu na Yesu alimpenda Martha, na Mariamu ambaye ni dada wa Martha alimpenda Yesu na Yesu alimpenda yeye.
And Mary, the sister to Martha, loved Jesus, and Jesus loved her. And Lazarus, the brother of the two sisters,
Na Lazaro ambaye alikuwa ni kaka wa wale dada wawili alimpenda Yesu na Yesu alimpenda Lazaro.
loved Jesus, and Jesus loved Lazarus. Now we see one family
Na hivyo tunaona familia moja
in the entire town of Bethany.
katika mji mzima wa Bethania
They have raised the level
wameinuka katika kiwango
of friend raising Jesus
katika urafiki na Yesu,
because they know if they raise that level
kwa sababu wanajua kwamba wakiinua kiwango hicho
according to Jesus,
kulingana na mtazamo wa Yesu,
they will be operating on another level with him.
kwamba watakuwa wakitenda kwa viwango vingine pamoja naye. Mpe Yesu makofi.
Say amen.
Sema amina.
From the beginning, when the world is created,
Kuanzia mwanzo, wakati dunia ilipokuwa ikiumbwa,
after God has set everything on earth,
baada ya Mungu kuweka kila kitu ulimwenguni
and he made man,
na akamtengeneza mwanadamu,
you see other things were created,
unajua mambo mengine yaliumbwa
like birds, like animals, like land, ocean, mountains, and other things.
kama ndege, kama wanyama, kama ardhi na bahari na ziwa, milima na vitu vingine vingi, vyote viliumbwa,
They were created. But man was not created.
lakini mwanadamu hakuumbwa.
He was made.
Alimfanya, alimtengeneza.
Say amen.
Sema amina.
And when God made man,
Na Mungu alipomfanya mwanadamu,
the Bible said he made him in his own image.
na Biblia inasema alimtengeneza na kumfanya kwa umbo na mfano wake, na akampa nguvu na mamlaka, na ile mamlaka ya kutawala kila kiumbe alichokiumba.
And he gave him power and dominion and authority on every creation which has created. And by that time, man was not seeking God.
Na kwa wakati ule Mungu alikuwa hamtafuti Mungu.
Man was not seeking God.
Mwanadamu alikuwa hamtafuti Mungu.
But by that time, God was always coming down
Lakini kwa wakati ule Mungu alikuwa mara zote ndiye anayeshuka kila jioni kuwa na ushirika na mwanadamu.
every evening to fellowship with man. Say amen.
Sema amina.
And in those days, because man was connected with God,
Na kwa siku zile, kwa sababu mwanadamu alikuwa ameungamanishwa na Mungu, kulikuwa na ushirika
there was fellowship on a level of friendship.
kwa kiwango cha urafiki.
When God created everything,
Mungu alipoumba kila kitu
he did not give them names.
hakuvipatia majina.
But after fellowshipping with man,
Mara baada ya kuwa na ushirika na mwanadamu,
and man is operating on a friend's level,
na huyu mwanadamu akaanza kutenda katika kiwango cha urafiki,
when they used to walk around,
walipokuwa wakitembea pamoja,
God had an idea.
Mungu akapata wazo,
And he said, man, I created everything.
akamwambia mwanadamu kwamba nimeumba vitu vyote,
But because we are now friends,
kwa sababu sasa tu marafiki,
why don't you give them names?
kwa nini usivipatie viumbe vyote majina?
Because they were on that friends level,
Kwa sababu walikuwa katika kiwango cha urafiki.
man started to name everything.
Mwanadamu akaanza kuvipatia majina viumbe vyote,
And whatever man gave a name, God said, that is it.
na chochote ambacho mwanadamu alikipatia jina, Mungu akasema sahihi.
Say amen.
Sema amina.
And from that day, every creature got a name.
Na kuanzia siku hiyo kila kiumbe kikapata jina.
Tell your neighbor, beginning from this week,
Mwambie jirani yako, kuanzia kwenye juma hili,
I know you are in the image of God,
ninajua uko katika sura na umbo la Mungu,
but your level can raise
lakini viwango vyako vinaweza kuinuliwa na ukawa rafiki wa Mungu.
and you become a friend of God. Say amen.
Sema amina.
The Bible said that he used to come every evening.
Biblia inasema alikuwa na tabia au tamaduni ya kuja kila jioni,
And the first man enjoyed the fellowship of God.
na mwanadamu yule akafurahia sana ushirika wake na Mungu
And he reigned.
na akatawala hapa duniani.
Say amen.
Sema amina.
Friends level, it will not cause you to be in prison.
Kiwango cha urafiki hakiwezi kukufanya wewe kuwa katika kifungo.
Friends level, it will not cause you to be just a people of God.
Kiwango cha urafiki, kiwango cha urafiki hakiwezi kukufanya wewe kuwa tu mtu wa Mungu.
But you are going to operate on a level
Unaenda kutenda kwenye kiwango
as a friend can know a friend.
kama jinsi ambavyo rafiki anaweza kumfahamu rafiki yake.
Say amen.
Sema amina.
God is a father.
Mungu ni Baba.
God is a creator.
Mungu ni muumbaji.
God is a judge.
Mungu ndiye hakimu.
God is a savior.
Mungu ni Mwokozi.
But few people are operating on a friend's level.
Lakini watu wachache wanatenda katika kiwango cha urafiki.
Most people come to God
Watu wengi wanamwijia Mungu,
and they see him like a man seated there
wanamuona kama mtu fulani ameketi pale
who is ready to cane everybody,
ambaye yuko tayari kuchapa watu viboko,
who is ready to kick everyone.
ambaye yuko tayari kupiga mabuti watu.
God can be in that image,
Mungu anaweza kuwa katika taswira hiyo,
but when you raise the friend's level,
lakini utakapoinua kiwango cha urafiki,
even if he is on such a seat,
hata kama yuko katika kile kiti, wakati utafika utakapotokea
time will come when you appear, he just say, hey, give me a hug.
atasema, njoo unikumbatie,
Because you are operating on a friend's level.
kwa sababu unatenda katika kiwango cha urafiki.
Say amen.
Hebu sema amina kubwa.
Tell your neighbor,
Mwambie jirani yako tena
I'm becoming a friend of God.
kwamba sasa ninafanyika kuwa rafiki wa Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
The Bible declares, after the days of Adam,
Biblia inasema baada ya siku zile za Adamu
he had two sons.
alikuwa na vijana wawili.
One loved God.
Mmoja alimpenda Mungu,
One didn't love God.
lakini mwingine hakumpenda Mungu.
Cain was against everything of God.
Yeye Kaini alikuwa kinyume na mambo yote ya kimungu,
And Abel connected with the altar.
lakini Abeli alijiungamanisha na madhabahu,
And he could come
na angeweza kuja
and all his sacrifices,
na sadaka zake zote
they could take good smell to God.
zingeweza kupeleka manukato safi mbele za Mungu,
To the extent that Cain was envy.
kwa kiwango ambacho paka Kaini akawa na ule maumivu ndani yake au wivu,
And he killed his brother.
na akamuua ndugu yake.
But even in that generation,
Lakini hata katika kizazi kile
God continued to come.
Mungu aliendelea kuja na akamuuliza Kaini, ndugu yako yuko wapi Abeli?
And he asked Cain, where is your brother Abel? And he said, I'm not my brother's keeper.
Akasema, mimi si mlinzi wa ndugu yangu,
Because he was not operating on a friend's level.
kwa sababu hakuweza Kwa kiwango cha urafiki.
He couldn't care for the images of God.
Hakuweza kujali kwa habari ya taswira au sura ya Mungu.
And God said, I'm not giving up on coming on earth.
Na akasema sitokata tamaa kuendelea kuja katika ulimwengu.
He continued to come.
Akaendelea kuja.
And that generation of Cain passed away.
Na kile kizazi cha Kaini kikapita.
The Bible declares that in that time, when God chose to come,
Biblia inasema kwamba kwa nyakati zile Mungu alipoamua kuja,
he met another generation
alikutana na kizazi kingine,
of a man called Enoch.
akakutana na kizazi cha mtu anayeitwa Enoch.
And Enoch chose to follow God.
Na Enoch akaamua kumfuata Mungu.
And Enoch walked with God.
Naye Enoch akatembea na Mungu.
And Enoch became a friend of God.
Na akafanyika kuwa rafiki wa Mungu.
And God continued to come on a daily basis
Na Mungu akaendelea kuja kila itwapo leo
to fellowship with Enoch.
kuwa na ushirika na Enoch.
The Bible declares that one day when they were walking,
Lakini Biblia inasema siku moja walipokuwa wakitembea,
they found out that they are walking,
walijikuta kwamba wanatembea
and their conversation was so nice.
na mazungumzo yao yalikuwa mazuri,
Their fellowship was so unique,
ushirika wao ulikuwa wa kipekee sana,
and their friendship was connected.
na urafiki wao uliungamanishwa, na wakagundua kwamba
And they found out that they have reached in heaven.
wakajikuta wamefika mbinguni.
Enoch didn't die,
Yeye Enoch hakufa, lakini aliingia mbinguni.
but he entered heaven. Friends of God, our destiny and our dream, we are not ending here, but we must walk.
Marafiki wa Mungu, hatima zetu na ndoto zetu, hatutoishia hapa, lakini lazima tutembee na kutembea tena, na mpaka siku moja tutafanikiwa kuingia kule.
And we walk until one day we shall make it there. Say amen.
Sema amina.
That must be one of your dreams.
Hiyo inatakiwa iwe moja kati ya ndoto zako.
Say amen.
Sema amina.
If Enoch walked with God
Kama Enoch alitembea na Mungu
and he enjoyed the journey
na akafurahia safari ile
and he passed where others can't pass
na akapita mahala ambako wengine wasingeweza kupita
and he found out in heaven,
na akajikuta tayari yuko mbinguni,
it means heaven is real
inamaanisha kwamba mbingu ni halisi na mbingu ipo.
and heaven is there. Say amen.
Sema amina.
Tell your neighbor, I'm going to work,
Mwambie jirani yako, ninaenda kutendea kazi
to walk in friends level.
ili niweze kutembea katika kiwango cha urafiki,
I will be so victorious here
kwamba nitakuwa mshindi hapa
until I make it there.
mpaka nitakapofika kule.
Amen.
Amen.